Karibu ndugu zangu wapenzi watazamaji wa kipindi chetu cha Maajabu ya Miti na Uchawi. Ungana nami mchambuzi wako Mwalimu Bodi. Kama kawaida, Mwenyezi Mungu tunakuomba bariki rais wetu, Mwenyezi Mungu bariki serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ibariki nchi yetu. Mwenyezi Mungu nakuomba amani dumu Tanzania, amani dumu Afrika. Amin amin. Mwenyezi Mungu nakuomba bariki viongozi wetu wa serikali walio madarakani. Mwenyezi Mungu abariki wote wajumbe wabunge wetu, mawaziri wetu, mpaka wajumbe wa nyumba kumi. Tubariki na sisi wenyewe. Amani dumu Tanzania, amani dumu Afrika. Amin amin. Ndugu yangu mpenzi mtazamaji, leo tunataka tuzungumze jambo fupi tu, jambo fupi kwamba dalili za kutambua kama kivuli chako kimefanyaje, kimechukuliwa. Kama kivuli chako kimechukuliwa. Sasa ili uweze kutambua kivuli chako kimechukuliwa bila kupoteza muda, kwamba cha kwanza kivuli chako kikichukuliwa, yani maana nyota ya kivuli. Sawa, kivuli kikichukuliwa, yani maana yake ndio tufahamishane hapa. Kinachochukuliwa sio kivuli. Sawa, inachochukuliwa ni nyota yako. Maana kuna kuchukuliwa nyota na kuna kuchukuliwa kivuli. Wengi husema kivuli changu kimechukuliwa, kivuli changu kimechukuliwa. Kivuli kikichukuliwa, na maana hata wewe mwenyewe utakuwa haupo katika ulimwengu wa dunia. Sisi hatutaweza kukuona, bali watakuona wachawi wenyewe ambao wamechukua kivuli chako. Maana wamechukua nafsi yako, sawa, wakaifunga nafsi yako. Wanavyoifunga nafsi yako wanatumia katika matumizi yao wenyewe ambayo wanataka. Na wewe mwenyewe ndio utakuwa umesikia umepotea tu ghafla, au umeumwa umekufa ghafla na ukazikwa. Lakini kufa kwako si kufa kwamba unakufa. Wana utaalamu wa kuziba pumzi, wana utaalamu wa kufanyaje, wa kuziba pumzi na kusimamisha mapigo ya moyo na kutia mwili wako baridi, kwamba hata wakiangalia wanahakikisha kwamba huyu mtu amefanyaje, amekufa, hali ya kuwa wewe hujafa. Na unapoenda kuzikwa wenyewe usiku ufika katika kaburi lako, na ukifika pale wanakuja na palati yao wanapuliza, wanapopuliza pale yule nani mkuu mwenyewe wa uchawi anakwenda mbele na fimbo yake, anakwenda anapiga kaburi pap. Lakini kabla hajapiga kaburi kuna maneno anasema, mafundi mkomile wangapi nye mani mwemwe mpitaga mani mwemwe mpitaga. Maana yake ni mafundi mnaua wangapi? Sijui nyinyi mnahesabu, sisi tunatomoa tu kila siku yule yule yule. Mmenielewa vizuri eh? Hiyo ndio nyimbo ambayo wanapenda sana kuimba katika pale katika ile kaburi. Kwa hiyo baada hapo ucheza wenyewe ufurahi, umeona ushangilia, na ukimaliza hapo ndio upiga fimbo sasa, ile kaburi kafunguka wakakutoa wewe. Lakini unapotoka pale, kwa sababu wewe utakutoka katika mazingira yako tofauti, ndio mnaanza kukimbizana sasa pale, msobe msobe. Unajua msobe msobe? Mbio hapa na Dodoma, mbio hapa na Morogoro mpaka wakukamate. Umeona? Na endapo kama unakuwa umewazidi nguvu, na nyota yako imekuwa kali, wale ukishazidi nguvu katika ile kukimbiza, basi wenyewe utumie ushirikiano, upeleka mawasiliano kwa sehemu ambayo unakimbilia. Jamani, Morogoro kuna mtoto anaongozea Morogoro huko, tunamhitaji huyo, mtuzuilie. Kwa hiyo kwenda kule wanakutungua, wanakukamata, wanakuja kukutumia kwamba hapo sasa ndio kivuli chako kimefanyaje? Kimechukuliwa. Wanakukamata, wanakutumia kwa matumizi yao wanayoyataka. Na wenyewe wana ushirikiano, wenyewe wana ushirikiano mkoa paka mkoa, wilaya paka wilaya, nchi paka nchi. Wanashirikiana wachawi kwa pamoja katika shughuli zao za uchawi. Sawa, eh? Kwa sababu wenyewe wana umoja. Wanasema umoja ni kauli yao mbiu katika uchawi, umoja ni nguvu, tengano ni udhaifu. Sawa, hawataki kutengana. Na ndio maana hata ulipokuwa katika ile kundi ukizingua, yani ukizingua, maana kuzingua nadhani mnaelewa maana kuzingua, eh? Ukikeuka miko na masharti yao, basi wenyewe wote ushirikiana ukushambulia wewe mchawi mwenzao, kwa sababu umegeuka miko yao ambao wanaitaka, ndio maana kuzingua, eh? Sawa. Kwa hiyo hapo utakuwa ndio kivuli chako umechukuliwa. Sawa, utajijua katika staili ambayo wewe umeshakuchukua. Lakini wanachukua nyota yako. Nyota yako akichukua ndio unaweza ukajitambua. Kuna dalili maalum kujua kwamba mimi sasa nyota yangu imechukuliwa na nani? Na wachawi. Ndio unaweza ukaona wanachukua. Sasa wanaangalia nyota yetu ifanye nini? Maana sio kila anachukua nyota anaenda kufa, hapana. Si kila anachukua nyota anakuwa lofa, hapana. Sawa, si kila anachukua nyota yake yani mambo yake hayaendi, hapana. Wao wenyewe wanapochukua wanachukua kwa isbabi maalum. Wanachukua kwa isbabi maalum, tunataka nyota fulani tuichukue, tuitumie matumizi fulani, alafu mwenyewe awe hivi. Tumkomoe, maana tumkomoe. Kwa hiyo wataichukua nyota yako, wataenda wataifunga sehemu. Umeona, wanapoifunga wanategemea sehemu wanapoenda kufunga wenyewe. Basi wewe kila unapofanya mambo yako ovyo, kama ulikuwa tajiri una pesa nyingi, unashangaa tu pesa zile zote zilipoendea hazipo. Umeona? Kama ulikuwa una mume labda mwanamke umeolewa, utashangaa ndoa ndani moto unawaka kila siku, mwanaume akuelewi, akusikilizi, mwanaume huyo atamjengea kimada Nyumba, atamnunulia gari kimada. Wewe mke wake wa ndoa, umemzalia watoto, hupo tu nyumbani, uthaminiki, na sengine unakaa nyumba ya kupanga. Sawa? Uthaminiki kabisa. Yaani wewe unaweza kana kwamba unaishi nyumba ya kupanga, yule kimada wa nje ambaye hana thamani yule mwanaume. Umeona? Tena maana sisi ndo waganga. Waganga ndo sisi. Wanawake wengi wakifika kwa wataalamu wasema bwana, mimi ninatembea na mume wa mtu ana pesa kweli, nataka nimtengeneze yule mpaka akili mkae sawa. Kwani madokta tunaogopa? Ukweli ni huo, tunafanya kazi hizo bwana. Kwani tuogope? Wateja tunakuja, tunawapokea kwa shida kama hizo. Pale alipo yule mwanaume mwenyewe hapo alipo kafa kaoza kwa yule mwanamke. Na wewe ukimshindilia na mlimbwata yako, basi ujue tena ndo kule familia yake yule mwanaume ya ndani nyumbani inakufa njaa. Inakufa njaa kwa sababu tena haina huduma, maskini, haina huduma. Wewe ndio unamzidi kummaliza. Kwa hiyo hapo ndio nyota umefanyaje yako, utajikuta nyota yako imechukuliwa. Ikichukuliwa nyota yako ikifungwa, ndio matatizo kama hayo ndani ya ndoa yanaweza katokea. Matatizo kama hayo ndani ya biashara yako ambayo unafanya yanaweza yakafanyaje? Yakatokea. Sijui naelewa vizuri mpaka hapo eh? Naomba mnifahamu vizuri. Na unaweza kukuta mtu akawa tajiri bilionea vile vile. Aidha kama mwanaume au mwanamke. Lakini nyota yake wakiichukua wachawi, kwa sababu labda fulani alitaka hela, aliomba shilingi 100, shilingi 200 umemnyima, anakwenda bwana fulani analinga sana, basi mwache tutamkomesha yule. Akichukua nyota yako akifunga, utashangaa wewe kila siku unaporomoka kiuchumi, unaporomoka kiuchumi. Kama ulikuwa unatembelea V8, mwisho utatembelea baskeli. Macho tunayo haya, tunaona, mifano tunayo, tunahisi, vichwa tunavyo, akili tunazo, tunasikia. Umeona? Yule bwana alikuwa na hela kweli, lakini bwana wewe, sijui imekuwaje, sijui maskini sasa hivi. Sijui kakosea wapi, kakoma wapi yule. Wako watu wanakosea kweli wenyewe, lakini wako watu wanasababishiwa na watu. Na watu wenyewe si wengine, ni wale wachawi ambao wanaweza kuwatengeneza watu ili wasiweze kuwa na maendeleo. Lakini dalili nyingine ya kuchukuliwa nyota, unaweza ukachukuliwa nyota, ikachukua nyota yako ikafungwa, ukatiwa maradhi tu wewe. Kila siku wewe zinazo kwa Mungu ukawa unaumwa. Unaumwa hichi, unaumwa kile. Yaani mwili mzima wewe unaumwa, hujui kani unaumwa nini. Mtu anatakiwa aumwe kitu fulani. Lakini unasikia mtu bwana, mimi nasikia wadudu anatembea mwilini. Mimi mwanzo hapa nasikia miguu inawaka moto. Nahisi kizunguzungu, kichwa kinaniuma, mbavu zinanibana, yani ni hivyo, miguu inawaka moto, ganzi nasikia. Yani hizi zote ni wachawi wanaweza kufanya nyota yako akaichukua, si kivuli. Naomba mnielewe. Wataalamu, watu wengi wakienda kwa wataalamu wanakwenda wanasema kwamba kivuli chako ndio kimechukuliwa, kivuli. Kivuli hakiwezi kuchukuliwa. Sawa, kivuli kinafungwa, sio kuchukuliwa. Hiyo ni nyota ndio itakuwa imefanyaje? Imekamatwa nyota yako, imefungwa, halafu ikalogwa ile nyota. Maana unologwa sio wewe, inologwa ni ile nyota yako. Ikilogwa nyota, wewe ndio unapata ile maumivu ambaye unayosikia, kama nilivyosema katika vipindi vilivyopita huko. Umeona nilizungumza. Au ile ziki ambaye mtu kainuiza katika nyota yako ndio mtu anakuzima. Kwa mfano unasikia, kwa mfano kama wafanya biashara, ushindana katika biashara kiuchawi. Basi mtu anaweza akaja dukani kwako akanunua kitu chochote kile, unga, mchele, sukari, hata maharage, akachukua. Umeona? Akaenda sehemu njia panda saa 12 na kaniki yake, akaenda pale na dawa ambayo haina mbemba, sawa? Akachukua na nyota yako. Maana yule anapima na nyota. Siku hizi sikuambieni kama nyota, nilikwambieni nikuficheni. Lakini mimi napenda sana kuweka wazi, watu wengi wanataka vitu wazi wafanye. Hii msifanye hatari. Umeona? Kwa hiyo akishachukua nyota yako, shaipima vizuri, anakwenda pale, anaweka karatasi yake chini ambayo yenye nyota na amepima zile nyota zako. Namba zile anaziweka pale, afu anakuchukua ule unga na mimi najua, afu kimba na mavi nje ananyia, afu ananuiza. Mimi nimekuja kuifunga njia panda, biashara fulani ifungike. Kama hichi kinyesi hichi kinapendwa hichi, basi watu yule pale amiminike watu. Kama kinyesi hakipendwi, mtu akiona anakinyenya paa na biashara yake yule wenye paa. Tumeelewana vizuri. Kwa hiyo sasa hapo akichukua na manuizi wa njia jinsi mlivyofungana, mmefunga biashara njia nani, kama kuna mtu anaweza kufungua nini basi biashara yake ifunguke, kama hawezi biashara yake isifunguke, ndio amekuwa amekupiga pini, mambo yako yatakuwa mabaya. Hata kama ulikuwa unafanya kazi, umeona mtu anaweza akachukua nyuzi ya nguo kaiba akakupromosha kazini, ukawafukuzwa kazi pasipokuwa na sababu yoyote. Sawa. Kwa hiyo sasa ndio maana waganga wanachukua nazi. Uchukua nazi, twende njia panda, anakufungua njia panda. Sio kama njia panda mchezo. Anaenda pale anaenda kukufungua njia panda. Lakini vile vile anakwambia twende kaburini, anakwenda kaburini pale anaenda kufungua. Yaani kama umefungua kaburini atakufungua, kama njia panda atakufanyia kafara njia panda utafunguka.
Kama kwenye dampo atakufanyia kafara yako, utafungua kwenye dampo, kwa sababu hizo sehemu zote ni sehemu za hatari. Sehemu zote ni sehemu za hatari. Kwa hiyo mafundi wanapokuambia twende njia panda, sio kwamba wanakupotezea muda na kuzungurusha, wanakwenda kufanya kazi yako. Wanategemea kifungua baba aliona kifungua kikafungua njia panda. Lakini fundi mwingine anasema hata mimi nitakupeleka njia panda, nitakupeleka kaburini, nitakupeleka dampo, nitakupeleka kwenye mti mkubwa. Sawa? Kote kote akakufungue. Kwa hiyo ishara hiyo ni ishara ya kuona kwamba nyota yako imechukuliwa, sio kivuli chako. Sawa? Kivuli kinafungwa tu, na kikifungwa na kikichukuliwa, wakipata bahati ya kuchukua kivuli, wewe hutoweza kusurvive tena kiuhai. Nadhani nimeleka kwa kusema hayo, lakini kuna dafa zake na kuna kinga zake za kuweza kuzifanya kuzuia hizi hatari ambazo zinaweza zikawafika watu. Lakini nyota, nimesema katika kipindi kimoja, nyota ina mfumo wa kutembea, ina mfumo wa kutembea, ina njia na ina njia nyingi. Sawa? Kuna njia Shamsi, Kamari, Mirihi, Utwadi, Zuhra, Zohali, yani hizo ziko njia nyingi tu. Umeona nyota ambazo zinafanyaje? Zinapita. Kwa hiyo nyota yako ikipita katika Mirihi, ujue utapata matatizo ya Mirihi. Mirihi ni wadudu, utapata uhasidi kila siku. Ikipita katika Zohali utapata nuksi. Sawa? Lakini ikipita katika nani? Katika Zuhra utakuwa na upendo na watu. Yaani ni hivyo. Hizi njia zote zina nini? Zina maana. Lakini kipindi kijacho nitaandaa kipindi maalum nije nizitaje hizi njia zote, kila njia ambayo itakayopita nyota yako ujue kwamba mimi nyota, maana kikaa tu mwenyewe kujichunguza unajua kwa hali hii nyota yangu iko sehemu fulani, kuna njia fulani. Umeona uzuri wa nyota eh? Kwa hali hii unaisikia hii, hapa nina hela sana, nyota yangu iko katika njia fulani inapita. Sasa ngoja nikaidhibiti nyota yangu isishuke katika njia hii, isipotee njia. Au mimi hapa kazi kile kwa nayo nyota yangu itakuwa imeingia katika njia fulani. Kwa hiyo hapa niende nikaitoe nyota yangu katika njia hii hapa imepita si sahihi, njia ya dhiki, niiweke katika njia ya faraja, njia ya kipato, njia ya neema. Sisi tunaelewana vizuri eh? Kwa hiyo ndio mfumo wa nyota, nyota zinatembea. Binadamu nyota zako zinatembea. Sawa? Zinatembea katika njia zake hizi. Njia zake. Na hii ukitaka kujua mpaka usome elimu dunia. Uingie katika uzame katika mambo ya utabibu. Uzame huku makuhani wakubwa unajua. Mshana vizuri. Lakini vile vile hata ndoto nazo pia zina utaratibu wake wa kuchambua. Kuna watu wanaota, kuna wataalamu maalum wa kuweza kubashiri nini? Kubashiri ndoto. Hivi ni vipaji na vipawa ambavyo watu hupewa. Umeona hili nimeliongeza sababu na swali mtu amelituma hapa sasa hivi. Nadhani kwamba tena yuko online hapa. Na unaongea hapa niko naye online. Kwa hiyo ndoto naye ni tutaizungumzia siku nyingine. Kwa leo hatuwezi kuzungumza kutokana na muda wenyewe umekuwa si rafiki. Niseme tu kwa hii maneno machache niwaambie kwamba jamani nimefiwa. Kwa hiyo kama nimefiwa, maziko kesho saa 4 kama nilivyosema mdogo wangu amefariki. Kwa hiyo amepata ajali ya pikipiki. Kwa hiyo kesho nitakuwa msibani. Kwa hiyo nimefanya kipindi tu haraka haraka ili kwa sababu wadau wangu msikae na kiu, msikae na kiu. Sawa eh? Kwa hiyo baada ya kusema haya niseme nawapenda sana. Mwenyezi Mungu ibariki Tanzania. Mwenyezi Mungu mbariki rais wetu mpendwa. Yabariki majeshi yetu. Mwenyezi Mungu ibariki serikali yetu iliyokuwa madarakani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ibariki, ipe nguvu, ipe power. Mwenyezi Mungu tulinde Tanzania, tupe amani. Hii tuliokuwa nayo tuongezee zaidi ya hii. Hii amani tunaomba idumu, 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 idumu milele na milele kwa amri yako Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu tunakuomba tuondolee mabalaa, tunusuru mabalaa, tuondolee maradhi makubwa makubwa na madogo madogo katika nchi yetu. Amani dumu Afrika, amani dumu Tanzania. Amin. Amin. Baada ya kusema haya, niseme niwaage. Bye bye.